Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Tunaingia kwenye busati letu la Kiswahili tukiwa na walimu wetu Nuhu Zuberi Bakari ambaye anaungana nasi kutoka Kisumu na Munene Nyaga ambaye yuko hapa nami studioni. Kama kawaida, kuna lile swali ambalo tunaliuliza mtaani na mtandaoni. Hebu tusikize wananchi walisemaje.
Kwenda kwikwi ni kufanyaje?
Kwenda haraka.
Ngumu sana hiyo.
Kuwa na hiccups.
Ni kwenda mbio mbio ama kufanya jambo haraka haraka.
Kama ni quick quick ni kwenda ile faster faster.
Ile mnyama inatembea.
Ni kufinyika ama maradhi ambayo inasababishwa na kufinya kwa mwili, misuli inayosababishwa na misuli.
Kwenda kwikwi ni kwenda polepole.
Kwenda kwikwi.
Ni kwenda kwa mwendo wa haraka.
Kwenda kwikwi ni kwenda haraka haraka.
Kutembea haraka. Kwenda aste aste.
Quick quick kujikasa.
Ni ile kwa kizungu anaita hiccups.
Kitu kama hiyo insane. Kwenda mdogo mdogo.
Kwenda haraka haraka.
Si mbio, si polepole.
Kutembea mwendo wa haste haste.
Ni ule mwendo wa ukiendokilia.
Ni kwenda ukinyemelea kidogo.
Hauharakishi sana.
Kuna mwingine hapa anajiita Edwin Korir anasema ni kwenda kwikwi ni kuenda ukipiga nduru sana sana kwa wenye wamebugia vileo. Bakari, kwenda kwikwi ni kufanyaje?
Naam, bila shaka wamejitahidi sana kwa kusikiliza walivyojibu, lakini kwenda kwikwi ni kufanya hiccups. Na unajua kama desturi yetu ni kwamba mkubwa wa mifano yupo, kwa hivyo tunaweza kumuomba Munene akatoa mfano ni jinsi gani mtu anaweza kwenda kwikwi.
Ehe, Munene, kuna ile swali ambalo limejitokeza mara kwa mara. Ikiwa moja ni umma, zikiwa nyingi.
Tukija kwa Mashirima tuandalie chakula, kama anakula peke yake anauma ambaye anakula nayo. Tukiwa na Bakari na yeye itabidi awe na nyuma tatu. Umma wingi ni nyuma.
Lakini ukisema kama umma wingi wake ni nyuma, basi pia tutauliza unga je, Bakari?
Lakini hapo kwenye umma naomba nirekebishe kidogo labda. Wingi wa umma ikiwa moja na ya aina moja ni umma, zikiwa 10 lakini zimefanana, wingi wa umma ni umma. Lakini zikiwa umma 10 lakini mbili kwenye umma hizo zina meno mawili labda na nyingine zina meno matatu na nyingine zina meno manne, basi zinaitwa nyuma.
Aha, na unga.
Sawa na inavyokuwa katika unga. Unga inakuwa kwenye ngeli ya uu. Mifanyiko yake ya kifonolojia inahitaji kwamba ikiwa ni aina moja ya unga, kwa mfano unga wa mahindi magunia 10, unga wingi ule ni unga. Lakini ikatokea kwamba katika mifanyiko hiyo kwamba kuna gunia la unga wa sembe, unga wa wimbi, unga wa mtama, unga wa mawele na aina nyingine za unga tofauti tofauti, basi wingi wa uma unabadilika, wingi wa unga unabadilika unakuwa nyunga.
Asante sana Bakari.
Sawa na inavyokuwa katika uga na nyuga.
Haya. Asante Bakari. Hebu sasa tuingie kwenye sehemu yetu ya nipe nikupe. Tuko na mtazamaji mmoja Christine. Christine, hujambo, unatupigia kutoka wapi?
Naitwa Christine, napigia kutoka Mogotio.
Karibu sana. Munene huyo hapa.
Aya, Christine, uko tayari?
Niko tayari.
Maneno yanayoisha na la. Kwa mfano lala.
Mla.
Imla. Christine.
Lala.
Lala ishasemwa.
Jela.
Acha.
Christine.
Haya.
Give up.
Christine, inaonekana hiyo imekutatiza. Asante sana kwa kushiriki nipe nikupe. Hebu sasa tumpishe Nuhu Zuberi Bakari na shairi la leo. Bakari.
Na basi, ahlan wa sahlan wa marhaba mpenzi mtazamaji. Leo nimetunga shairi nikalipa kichwa mwafaka, nahisi mchecheto. Na kwenda kama mtakavyolisikia. Moyoni ninawaka nilipo na fina fina.
Mwenzenu ninateseka kwa hizo zenu fitina, wala sifanyi dhihaka wanasiasa wa Kenya. Ninahisi mchecheto kwa mambo yanavyokwenda. Tokea hivi majuzi mmeanza miemko, kauli za uchochezi za vitimbi na vituko. Komesheni uchokozi, wacheni minyambuliko. Ninahisi mchecheto kwa mambo yanavyokwenda. Kwenye yenu miamala naomba muwe wangwana, msifanye ujuhula na kutukana na sana. Yajadilini maswala bila kukaripiana. Ninahisi mchecheto kwa mambo yanavyokwenda. Ukipanda jukwani katika zenu tuba, wacha matusi na zani ya uvumi na ujuba. Situkane wapinzani kufurahisha nasaba. Ninahisi mchecheto kwa mambo yanavyokwenda. Nimefikia kikomo, bora nisiseme mno. Tulinde yenu midomo, tuepuke minong'ono. Mfunze mwenzi somo bila mabaya maneno. Ninahisi mchecheto kwa mambo yanavyokwenda. Na basi mpenzi mtazamaji, hapo ndipo mwisho wa shairi langu, ninahisi mchecheto kwa mambo yanavyokwenda.
Shukran Bakari. Kufikia hapo hatuna la ziada. Asante sana kwa kutazama. Tukutane wiki ijayo panapo majaliwa. Usiku mwema.